Timu ya madaktari na wataalamu kutoka nchi za Falme za Kiarabu zimeendelea kutoa matibabu ya magonjwa mbalimbali kwa wananchi katika hospitali ya Chake Chake na Wete kisiwani Pemba. Akizungumza, Dr. Mohamed Zaki kutoka Falme za Kiarabu amesema lengo kuu ni kusaidia jamii kwa kutoa huduma za uchunguzi na matibabu ya magonjwa mbalimbali kwa wananchi wasio na uwezo kwa kesi zinazohitaji kupatiwa matibabu nje ya nchi.
Many times yesterday with the manager of the hospital and this day with all who responsible for this for the health in this country. I thank you for the cooperation of all the team in the hospital, Dr. Atik, Dr. Makami, they help and support us very well. And lastly, we thank you for you to give us this chance to come here.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi na walezi waliopatiwa matibabu watoto wao wameshukuru kambi ya madaktari hao kwa kuona umuhimu wa kuzisaidia jamii zilizo na mazingira magumu.
Nimependezwa sana na mshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia mpaka wanetu wakapata matibabu, kwa sababu tumehangaika sana. Mwanangu wa mwanzo ana miaka 5 na huyu ana miaka 2 na nusu. Kwa kweli hali ya kimaisha ni kwangu mimi ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Dr. Atiki na nini yake, kamati yake kutusaidia hawa watoto mpaka tukafikia hapa. Kwa hiyo mie sina la ziada, nashukuru na kamati kutoka huko. Kwa hiyo namshukuru na Allah alitusaidia watoto hawa tukapata mafanikio, kwa sababu hali ya kimaisha kwetu sisi ni ngumu sana.
Habari ya huduma nzuri tumeipata, nashukuru Mwenyezi Mungu na wenzetu waliokuja wametufanyia tiba nzuri sana. Tumepata nzuri kwa kuwa wenzetu kutoka makwao kuja wakatuhudumikia, tunashukuru. Nashukuru Allah na wao vile vile tunawashukuru kwa kutoka makwao wakaja hapa wakatusaidia.
Kwa upande wake, muuguzi mkuu wa hospitali ya Wete Dr. Ali Omar Mbarawa amesema katika hospitali hiyo kesi nyingi zilizojitokeza ni kesi za masuala ya mkojo.
Kesi zaidi zinazofanyiwa upasuaji hapa ni kesi hapa kwenye hospitali yetu, hospitali ya Wete, ni kesi za mkojo. Kwa mfano tezi dume, kidney stones na au bladder stones, na kesi nyingi zinazohusiana na njia ya mkojo. Lakini pia pana kesi za ngiri, hernias, zote wanakuwa wanazifanyia, na kesi nyingi ambazo tunazilaza hapa, tumezilaza hapa na zinafanywa upasuaji ni hizo hernia za njia ya mkojo, na kesi za goita kwa wanawake sana sana ni kesi za goita ambazo wanazifanya. Tunashukuru kwanza kupata huyu daktari bingwa wa njia ya mkojo kwa sababu Pemba mpaka sasa hatuna bingwa wa njia ya mkojo. Kwa hiyo kesi nyingi wamezifanya na wanaendelea kuzifanya, kuzitibu na tunashukuru kwamba zinaendelea vizuri wadini. Asante. Sisi kama hospitali tunaiambia jamii ya Pemba wasikae na maradhi sana nyumbani wakisubiri madaktari bingwa watoke huko waje tuwafanye checking hapa hospitali kwanza, wajulikane magonjwa yao, magonjwa walionayo, kwa sababu wengi ambao walikuja kupata hayo matibabu ni maradhi ambayo hata hawa mabingwa walioko hapa hapa nchini wanaweza kuyafanya. Kwa mfano kama ngiri, daktari bingwa tulionayo wa kutoka Cuba anafanya hizo kesi, lakini hawa wa mkojo ndio hatuna. Kwa hiyo tutegemea zaidi fursa ipatikane kwa wale ambao wanafanyiwa njia ya mkojo na yale magonjwa mengine ambayo madaktari wake hapana. Lakini ninachoambia jamii ni kwamba wasiwe na mawazo kwamba ni madaktari wa Kiarabu tu kwamba ndio wanaweza kufanya hizo kesi zao, kwa sababu wanakuja kwa wingi, wana wodi zinajaa, ilhali kesi nyingine tunaweza tukazifanya na kawaida tunazifanya hapa hapa. Kwa hiyo jamii wawe na mwamko wa kupima afya zao, wa kufuatilia afya zao kwenye hospitali.
Afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba, Yakub Mohamed Shoka, amesema ujio wa madaktari hao umeleta mafanikio makubwa kutokana na kesi ambazo zinafanyiwa matibabu zimeweza kuondoshea gharama wananchi kufuata matibabu nje ya nchi.
Mafanikio makubwa yataweza kupatikana kwa sababu kesi ambazo wanazifanyia hapa zingepaswa kufanyiwa nje ya nchi ama India au nchi nyingine za mbali ambazo ingegharimu pesa nyingi za kigeni, lakini pia hata kwa mfano zingetakiwa kufanyiwa Dar es Salaam, basi zingehitaji pesa nyingi Ambazo serikali ingegharamia kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa na kufanya matibabu pale Muhimbili. Nitoe wito, mara nyingi wanapokuja madaktari, basi wale wagonjwa wenye magonjwa makubwa ndio tungeomba waweze kufika hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kufanyiwa matibabu. Inaonekana kwamba wagonjwa hata katika maradhi haya ya kawaida yakiwemo pressure, sukari na vitu vingine, wanaposikia kuwa kuna madaktari wa kigeni, basi na wao wanakuja kwa ajili ya kutaka kufanyiwa matibabu. Lakini madaktari hawa bingwa wanakuja kwa zile kesi kubwa zaidi ambazo inakuwa ni vigumu kuzifanyia Pemba au Zanzibar kwa jumla. Ndio maana wanakuja kusaidia kutoa kufanya matibabu hayo makubwa.
Nikiripoti ni mimi Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.